Lakini wizara pia ihakikishe inasimamia vituo vyote vinavyotoa huduma hii ya saratani kwa kuweka mwongozo wa usajili na hasa kuhakikisha vituo vinavyotaka kutoa huduma za saratani vinakaguliwa na kupewa kibali ili kuhakikisha ubora wa huduma. Napongeza sana mkoa wa Dar es Salaam kwa kuanza kutekeleza zoezi hili kwa kushirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Nafahamu ya kwamba dawa za saratani zinaweza kuwa na athari kwa wagonjwa au wafanyakazi kama hakuna usimamizi bora wa uchanganuaji dawa, utoaji na hata utumiaji. Lakini pia niwaombe sana kuboresha database yenu. Mboreshe database yenu ili matibabu yanapotoka itoe sura halisi ya matibabu mnayoyatoa versus population ya Tanzania na wepi wanapata huduma zipi. Naomba sana mboreshe hiyo, kwa sababu Ocean Road sasa inakuwa ndio kituo kikuu. Pamoja na kwamba takwimu zinaonyesha hospitali nyingine wanatoa, lakini nyinyi ndio mtakuwa coordinator wa kupata taarifa za mbali na kutupa sura halisi kwenye maradhi haya Tanzania tukoje. Sisi tutawakamata nyinyi Ocean Road.
Shukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, hasa kwa jinsi unavyojitoa katika kusukuma mbele sekta ya afya. Mheshimiwa Kigwangalla, nadhani unafahamu mimi huwa natamba mbele ya mawaziri wenzangu kwamba nina makamu wa rais ambaye yeye afya iko ndani ya moyo wake, wala sio suala la kumsaidia rais. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini pili, kupitia kwako ni kushukuru wewe, nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua za maksudi ambazo amezifanya katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya nchini. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na chini ya usaidizi wako Mheshimiwa Makamu wa Rais, na katika kipindi kifupi cha miaka 3 sekta ya afya Tanzania imepata mafanikio.